Mzee Utopolo, mambo vipi?
Safi kwema.
Anza na kucheka. Kusalimia.
Kwa nini sifurahi kwa raha ninazozipata mimi rais wa heke wote Tanzania? Kuna watu wasemi maisha yao yapo kama maisha ya mbu, yani anafurahia usiku asubuhi kukicha kama la kufariki kule, kama nilivyokueleza majuzi kati hapa kwamba watoto wa Mudi furaha yao kuona Yanga amefungwa, furaha yao kuona Yanga ametoa sare, na hii umeshuhudia wewe mwenyewe juzi.
Pesa yangu bwana mzee Utopolo.
Pesa ya nini? Nimetoka kukuahidi nikamwambia mtoto wa Mudi akishinda mbele ya Tunisia, yani achukue pointi 3 mbele ya Tunisia, kaka ndai 20,000, yani arudi na pointi 3 kwenye nchi ya Mama Samia mbele ya Mtunisia anayepiga pila Ilome Yanga Sule, mtoto wa Mudi atapiga pila Kombolela ndai 20,000. Mwisho siku kikwapi kaka kakalia kidude kimoja tu, na hapo wamekutana pipa na mfuniko, Mtunisia kuwa serious. Lakini ile mechi ya juzi kama Mtunisia angekuwa yuko vizuri kama miaka nyuma nyuma, mtoto wa Mudi alikuwa na kauli ya 5 kule, mwisho siku pia kimoja. Haya, nenda kaangalia kwenye kundi lao sasa. Ah, kichwa cha mwenda wazimu kule mabonde kuinama kule. Sasa tupale sasa kwenye ile mechi ya juzi baada ya kuisha dakika 90 piem piem, tuambie sasa bye bye kimataifa. Ah, kaka biashara imeshaisha kaka, asanteni kwa kushiriki.
Biashara imeisha huku bado wana michezo mitatu.
Sasa wewe kwa pila lile la Kombolela lile, wewe unafikiri anakwenda kushinda kwa nani? Na wakati ukiangalia lile group lao lile pale, unaona mtoto wa Mudi to bye bye, kwa sababu nalo kwa nafasi ya kwanza kule ana pointi 7, huyu wa pili Mtunisia ana pointi 5, huyu wa tatu ana pointi 4, huyu mtoto wa Mudi ndo debe tupu, yani halina hata pointi hata moja. Sasa mtoto wa Mudi akipata pointi moja, yani akiamua kwenye kundi lake pointi moja, michuano ile imeisha pia mtoto wa Mudi kapata pointi moja, kaka ndai 50,000 kaka. Mtoto wa Mudi anakwenda kumaliza kundi.
Pandisha dau.
Napanda bao kaka. Rafiki zangu wala kina Ale Nilimo Benedicto Lota Alessante Mayala Mayunga Mayunga Leonard Nzoli kadi ya kina Nashi. Walaambia waandishi wa habari waambie kwamba mtoto wa Mudi hata akipata pointi moja kwenye lile kundi, kaka. Yani sasa hivi ukisikia kwamba shirika la ugavi ndo lile pale, ukisikia danga la jiji lile pale, danga la mkoa lile pale, danga la nchi lile pale, danga la kimataifa na kitaifa lile pale. Yani kila siku linagawa utamu, na kwanza lishakuwa zoefu, lishakubuka. Kwanza mimi nilivyoona ule usajili, kuna namba ile namba, unajua kwa unazungumzia madanga, madanga, unajua waandishi wa habari na watu wengi walikuwa tuelewi maana danga ni nini. Na hisi kwenye mchezo wa juzi kuna mmoja alipigwa ngora akadondoka pale, na hisi baada ya kile kijazi chao kufunuka hivi, wewe umeona kavaa nini yule? Maana tusiende, unaona kama nini? Shanga, sitaki kumalizia sana. Sasa ndio ujue kabisa ile ndo danga lenyewe sasa. Kwa hiyo mtoto Mudi mpaka pale tuseme asante kwa kushiriki. Ndo bye bye. Mtoto Mudi ashinde wapi kaka? Vimbinyiko.
Unapenda kukuza mambo bwana mzee Utopolo. Ule ni utamaduni wa Kisenegali.
Kaka, shanga, mwanaume anavaa shanga kaka, tuombe lazi jamani. Mwanaume anavaa shanga jamani.
Utamaduni ya.
Kaka kina Mbaruti yale kaka, shirika la ugavi lile kaka linagawa tu utamu sasa hivi, danga la mtaa lile. Sasa mtoto wa Mudi kwa mfano kama pale kwa pira lile juzi la Kombolela, watu ambia likosekana nani pale? Huyo Chama alikuwa anampigia, wanatupigia kelele, wanaimba kutwa zima, Chama karudi, Chama karudi. Yule pale alikuwa anazunguka na kaptula tu ndani kule. Mimi niko naona kijezi tu, lakini yeye mwenyewe hajulikani. Chama nani? Kibabage yule pale anazurura. Kaenda kajikopesha kule, unaambia. Lile ndio pira Kibabage, pira Chama ndio lile pale sasa. Na Mtunisia amemkuta yuko vizuri. Wangemkuta yuko vizuri. Na kwanza nashukuru nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, mechi imefanyikia Tunisia. Baba ingefanyikia kwa Mkapa hapo. Alafu kwa matokeo yale washakata tamaa. Kaka, kingedondoka kifurufumbi cha mawe. Na sasa Mangungu mimi nilikuwa namuonea huruma. Na nampa angalizo Mangungu. Kwenye mechi za watoto wa Mudi sasa hivi ikichezwa kule wapi Meja Isamuhyo hiyo kwa Mkapa, namuomba sio anaenda kwenye mechi zake kwa sababu watakuja kumdondosha kifurufumbi cha mawe. Ame mwenyewe unafikiri ile kauli aliyotoa pale kwenye mechi kwenye uwanja Meja Isamuhyo ya kusema jamani, yeye mwenye roho ngumu aje uwanja, wewe unamwona mjinga yule, yule mjanja kashachungulia pira chupili chupili pira Kombolela. Sasa kwa pale matumaini hata mgonjwa anashindwa hata kunywa uji, aende wapi mtoto wa Mudi? Safari ya kwenda kupanda vimpinyiko Mbezi ishaiva sasa hivi. Mtoto wa Mudi aende wapi? Na leo nimepita uwanja wa ndege pale, nimemwambia meneja wa uwanja mtoto wa Mudi kashatolewa. Kwa hiyo hapa uwanja wa ndege marufuku kupita. Kama anaenda Dodoma mwambie na kapande vimbinyiko Mbezi, kama anaenda Mtwara kuna vimbinyiko pale Mbagala. Kwa hiyo mtoto wa Mudi pale tuseme asanteni kwa kushiriki, aende wapi kwa pira lake Kombolela lile kaka? Kaka. Nimekwambia shirika la ugavi ndio lile pale linatutia aibu katika taifa hili. Yaani ni aibu kweli kweli. Tena mimi ningekuwa ndo rais wa nchi, ningeagiza meneja wa uwanja wa ndege mtoto Mudi akishuka tu Mwalimu Nyerere pale. Bakola wote akina Mpanzu wale. Tuambieni juzi kakosekana nani pale? Nini ambieni waseme Kibabage hakucheza, Chama kuwepo, Zoa kuwepo, ile chezaji lao jipya kuwepo, huyo Mahema sio Hemara nyumba kuwemo, wote full house. Mtoto Mudi kakalia kidude kule pia linarudi danga tu tupu, halina debe tupu. Sasa hivi hata tukasema kwamba tunaachana na mechi za kimataifa, tujitengenezee kundi letu wenyewe from to Tanzania. Kwenye mechi, kwenye kila kundi timu nne nne, kwamba kuna Toto la Mudi, mimi hapa Singida, Pamoja na Azam, twende tukatengeneze kundi letu pale. Timu nne. Twende tukatengeneze. Sasa ukienda kutengeneza kundi letu pale, haka kama kawaida, mtoto wa muda na buruza mkia. Nafasi ya kwanza yupo Yanga na pointi zake 4. Nafasi ya pili yuko Singida Black Star na pointi zake 4. Nafasi ya tatu yupo Mukamadisha na pointi zake 2. Toto la Mudi mabonde kuinama. Yaani hata ukalileta Tanzania bado linaburuza mkia lipo mabonde kuinama kule. Yaani tumeshatengeneza kundi letu la Tanzania bado linaburuza mkia lipo mabonde kuinama kule.
Tofauti hapa ni ipi? Young Africans amecheza na Ahly kafungwa goli 2, lakini Simba amecheza na Esperance kafungwa goli 1. Nani ambaye alikuwa ana mchezo mgumu zaidi?
Kaka, mimi nilikuwa na mchezo mgumu. Tena mimi Al Ahly, mtoto wa Mudi mwenyewe anamjua Al Ahly. Alishawahi kukalia nyumbani 5, nyumbani ugenini 5. Au ushasahau kipindi kile mechi ziliongozana, alikuwa Al Ahly, alikuwa yule TP Mazembe, alikuwa yule mwingine, walikuwa Kongo wawili pale. Yule TP Mazembe na yule mwingine nani? Mtoto wa Mudi kakalia kwa Al Ahly 5, kaenda kwa TP Mazembe kakalia 5, yule mwingine yule yupo pale pale Kongo kakalia 5. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mchezo yani wanakuambia wazungu wanapenda kuita wanakwambia wanasemaje wazungu hapa, wanakuambia mechi ngumu. Waswahili wanasema mechi ngumu, mzungu anapenda kuita the hard way, mechi ngumu. Yaani Al Ahly yuko bora. Tena tulikutana unprofessional, lakini kampigia password kipindi cha kwanza kile 45 za kwanza pia ulimi huu nani Al Ahly anaburuza mpaka unaburuza chini pale. Ndio tunakwenda kwenye hatua kipindi cha pili, ndio tunafanyika one mistake one goal, tunafunga zile goli mbili. Lakini kama angekuwa mtoto wa Mudi angecheza na Al Ahly, mtoto wa Mudi alikuwa anapasuka 5 kwa Al Ahly. Al Ahly wako vizuri, mimi nimekwambia kabisa. Na ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi maji na mafuta shajitenga. Mtoto Mudi akakutana na Al Ahly kwa timu lile chupili chupili, lakini Kibensi, akina Mpanzu na yule mwingine nani yule? Kaka mtoto wa Mudi angekalia chuma 5. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi hata Singida mwenyewe yuko bora na pointi zake 4.
Lakini nafasi bado wanayo,
Ya kwenda wapi? Nafasi ya kwenda wapi? Ya kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi au nafasi ya kwenda wapi? Kwa sababu mtu unaposema kwamba ana nafasi ya kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi au nafasi ya kwenda wapi?
kwenda robo finali.
Robo finali kaka, mimi nimekuahidi hapa. Nimekwambia mtoto wa Mudi akipata hata pointi moja ndani ya 50,000, yani siku hiyo mechi imeisha pia. Mtoto wa Mudi akachukua hata pointi moja akatoa sare. Niita asubuhi na mapema nakuja hapa na kukabidhi 50,000. Anakwenda kumaliza lile kundi. Yuko mabonde kuinama hana hata pointi hata moja. Niambia anaenda kuchukua kwa nani? Kwa sababu ukiangalia alokopo chini pale, alokopo juu kule kwenye kundi lao yani. Alokopo juu pale ana pointi zake 7. Huyu wa pili ana pointi zake 5. Huyu wa tatu ana pointi zake 4. Toto la Mudi mabonde kuinama debo tupu. Anaambia anaenda kushinda kwa nani hapa? Kwa sababu wale wawili wale wa juu kule wote wakishinda wale. Huyu wa kwanza anakuwa na pointi 10, huyu wa pili anakuwa pointi 8. Haya mtoto wa Mudi anakwenda kushinda. Huyu wa tatu akishinda ana pointi zake 7. Toto la Mudi anakwenda kushinda wapi? Robo final, labda robo ya unga. Yaani unaona kashabufuliwa kule.
Yaani akishinda michezo yake mitatu anakuwa na pointi 9.
Yaani ashinde kwa pila lile Kombolela, kuna wachezaji wengine analetwa siku mbili hizi. Maana sijakuelewa ujue. Unajua unavyosema mtu anakwenda kushinda kubwa aina nyingi, labda kushinda njaa. Sasa kwa pila lile Kombolela ambao tumeshuhudia kwenye ligi ya mabingwa mechi ya tatu anagawa utamu tu. Haya kwenye ligi kwa anagawa utamu, Zanzibar kagawa utamu. Sasa anakwenda kushinda kwa nani? Mtoto wa Mudi yupo kama pilipili hoho kubwa lakini aliwashi. Anakwenda kushinda kwa nani sasa mtoto? Wewe niambia anaenda kushinda kwa nani? Kwa Mtunisia anakuja kumbufua hapa hapa. Yule mwingine anakuja Mwangola, mtoto mmoja anaenda katoka kwa Mwangola. Haya yule mwingine anaenda kwa mtoto kwa timu ile ya kina Mpanzu. Huyo Mudi mwenyewe kashaitelekeza timu, yupo nani, yupo kwao India anakula pilipili kule. Timu kashalitelekeza huko. Nimekwambia hivi kwa wachezaji wale wa mikopo waliojipeleka wenyewe kina Kibabage na yule mwenzie Chama. Mtoto Mudi labda ashinde njaa kaka. Mtoto wa Mudi ukubwa wake kama pilipili hoho. Kubwa lakini liwashi.
Namna ya mazingira ya goli ambayo wamefungwa Simba Sports Club, umelitazama vipi?
Mtoto Lile goli lile linaitwa Long Rangers au pila winome. Yaani unaambia yule ukisikia shati ndo lile pale sasa. Wewe yule Kapombe mwenyewe unaambia unamsindikiza na nini? Unamsindikizaje mchezaji kama vile? Kwanza yule salifunga anaitwa Diarra. Sasa ni muombe engineer. Ana rasta rasta kama Mayele yule jamaa. Alafu yule jamaa kama Mayele mtupu yule, si ndugu yake na Mayele yule. Sasa yule ni muombe engineer amtazame kwa macho. Ngoja nimchungulie kwanza. Engineer msimu ujao yule anakuja. Diarra, angalia alivyoondoka na kijiji. Kapombe ulimi umemtoka unaambiwa. Unaambiwa Kapombe kaenda kuuana na golikipa wake. Ameenda kugongana kama miguruwe. Kawachonganisha, watu wanashangilia huko wanagongana kule wanabaki kutekenyana chini tu. Sasa wewe ukitaka ujue kabisa Kapombe mwenyewe hajui namba. Hivi ushawahi kujiuliza sasa hivi Kapombe anacheza namba ngapi? Na yule baba atakuja kumuua. Baba yule ajulikana anacheza beki, anacheza winga, anacheza sijui midfield, anacheza nani sijui nini nani kushambulia mshambuliaji hajulikani sasa hivi kota anahangaika yeye anahaha yule baba. Na ndio maana kwenye mechi ile dhidi ya manani wale Mtibwa ilivyoisha tu kadondosha chozi kama babake mzazi kafa. Sasa wewe unalia kabla babako mzazi hajafa. Sio siku akifa mamako michozi unaitoa wapi?
Timu inakuliza. Sasa kama timu inakuliza ama mako mzaza akifa wewe unakwenda kutoa michezo wapi? Michezo yote tushaimaliza kwa watoto Mudi, timu bovu achana nalo. Sasa Kapombe tangia yupo Azam hana ndevu sasa hivi mpaka ndevu zimebadilika rangi. Wewe bado tu unacheza mpira. Acha. Wanamhangaisha na wezee wale wanamtegea wale. Mkimwona Kapombe ambie wezee wanakutegea watakuja kukuua. Wewe muone hata Kibdena sasa hivi kapunguza, kajituma baba wa watu muda wote, kaptoa imeloa mijasho ndembe ndembe kama katoka kuoga. Kisa kuwatetea watoto wa Mudi, lakini timu alibebeki. Lipo kama pilipili hoho kubwa lakini aliwashi. Haya, mwambieni Kapombe apunguze sasa. Maana beki hajulikani, striker hajulikani, kiungo hajulikani, winga hajulikani. Yupo yupo tunahangaika huku yupo huku yupo. Mechi kisha piem piem, shabiki napiga kelele kama ipo kwenye ulaka kule, Kapombe analia. Au hujasikia wakati analalamika juzi pale kama hapo kwenye kilabu cha Komoni kwenye mechi ile dhidi ya nani Mtibwa Sugar kule. Yalikuwa anabweka kule kama mijibu. Na mechi washukuru kwamba ilikuwa Tunisia, vinginevyo ingekuwa kwa Mkapa wale wangepigwa mibomu na mbeki kingedondoka kifurufumbi cha mawe. Yaani kingedondoka kifurufumbi cha mawe kweli kweli. Ile timu nishasema ni mbovu. Wewe huwezi kuwa na wachezaji wanajipeleka wenyewe kwa mikopo. Hapo hapo nataka kupate matokeo kweli. Kibabage kajipeleka. Kanyaenda yule kafuata juisi za Mudi. Huyu Chama. Wewe mpaka Dodoma Jiji hataki kumsajili kwamba kiwango chako kimeshuka. Wewe bado unambeba tu. Kocha yule beka na jina jepesi kama mgogo kitambi hiki. Wewe mgosha kuona kocha na kitambi pum. Wewe hujamuona juzi na kuna kitambi tu la. Akasema afadhali begi langu moja nishalitanguliza. Nimekwambia mna timu mle. Acha sisi tukafaulu tukashinde mchezo wetu wa Zanzibar tuingie robo finali. Mimi kundi langu mpaka sasa hivi haka kana deba deba tu. Baada ya kubufurua mtoto wa Mudi kule. Nikafurahi. Sasa baada kuja kuangalia kwenye kundi letu nikaona wale nani Asha na Ashura wale. Wale kina Zuchu wawili. Yule Farabat na mwenzio Jessica. Pia msari nikaona namna ndio unavyotaka mimi sasa. Sasa ukiangalia kundi langu mimi, mimi na deba deba tu napepea kama kombe kombe. Kwa sababu alikopo nafasi ya kwanza kule Halali. Yeye kashajihakikishia. Ana pointi zake 7. Kidume mimi na pointi zangu 4. Alafu huyu Asha na Ashura, Farabat na mwenzio Jessica wakati wanauana wenyewe kwa wenyewe, wakati nakuja kumpeleka kwenye uwanja Guantanamo yule nani Halali kule. Wale wote wana pointi moja moja. Sasa wale waacha wauane wenyewe kwa wenyewe, mtu na shoga yake, acha wauane. Ila no street not surrender pale kwenye uwanja wa Guantanamo Bay pale Zanzibar. Nimekuambia nakuja kumkabia juu kwa juu, atajuta kumkaba muuza visu. Yaani ukishamkaba muuza visu angalia pita pita zako. Ole wako pita kiwambazani. Sasa yule sio anapita, anageuka naye yule napanda ndege. Naanza kumkabia umomo kwenye ndege, nampeleka zangu kwenye uwanja kwenye gereza lile la Guantanamo Bay, mahakama ya Izehegi. Achomoki katika mechi ambayo nitaenda mapema nikiwa kama rais wa Tanzania. Baba mimi Jumatano ondoka zangu Zanzibar. Naenda kumsubiria Al Ahly. Yule Zuchu atanieleza linikabaje kabaje mimi muuza visu. Tena linikabia mgongoni, nataka sasa hivi nione kama najua kukaba kweli. Sasa siku ya Jumamosi niwaombe wana Yanga ule uwanja ule wa New Amani kwenye gereza la Guantanamo Bay aka mahakama Izehegi, tujae kwa wingi kweli kweli, tuanze kumnyoa kuanzia huku nje huku. Alafu tunaambia njoo welcome kwenye hii ngoma inaitwa No Street Not Surrender, hakuna kurudi nyuma, twende tukapambane. Mimi robo finali naiona kaka. Kaka. Yani mimi napanda, nitaendelea kupanda ndege mtoto wa Mudi, naona vimbinyiko Mbezi vinamuhusu. Kwa hiyo tumwambie hata Singida yuko bora. Watu wakaongea na mimi sasa hivi. Mfunga madirisha sasa hajaongea na mimi na pointi zake 2, Singida hajaongea na mimi na pointi zake 4. Lakini Toto la Mudi halina haza kuongea na mimi. Yani hata Dodoma Jiji na unafuu. Yani kwenye mechi za kimataifa sasa hivi ingekuwa inawezekana, bora ingebadilishana, mtoto Mudi abaki ligi kuu, Dodoma Jiji aende mechi za kimataifa akamsaidie saidie kule kaka. Lakini kwenye kwa pale nilivyoangalia kwenye mechi la juzi baada ya kuisha pie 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 kala kidude kaka. Mtoto Mudi biashara imeshaishia pale kaka. Tuambie asanteni kwa kushiriki, kukutana msimu ujao.